Kama unaweza ukatupatia maoni yako kidogo kuhusiana na kesi hii ambayo imefutwa, ambayo mlipelekwa ya uchochezi nadhani ilikuwa na unajua kwamba ulikuwa na baadhi ya waandishi wa habari akiwemo Simon Mkina na sikumbuki nani mwingine, kulikuwa na wawili wengine. Hii kesi kwanza, hebu tuambie kwanza mazingira. Kuna watu hawakumbuki kwamba imekwaje kwamba mkapelekwa wote na kuwekwa katika kesi moja ya uchochezi, na umechukuliaje hii kesi kufutwa?
Kwanza nizungumze hilo la naonaje hii kesi kufutwa. Hii kesi haikupaswa kufunguliwa kabisa.
Ndio.
Ni mojawapo ya mifano mingi ya kesi za uongo, ya kesi za uonevu, za kesi ambazo lengo lake pekee ni kunyanyasa watu kwa sababu tu ya kuwa na msimamo tofauti na msimamo wa serikali iliyoko madarakani au viongozi wake. Kwa hiyo haikupaswa kuwepo mahakamani kabisa, achia mbali kwamba nilikamatwa, nikalala ndani, nikafunguliwa mashtaka, kesi imekaa miaka 5 na miezi kadhaa. Hii ni kesi ilianza tarehe 29 Juni 2016. Walishatoa ushahidi kina Kingai na yule bosi wa TAKUKURU sasa hivi niliwakaanga kweli. Ushahidi wao ulikuwa ni ujinga ule ule ambao tumeuona wiki iliyopita kwenye hii kesi inayomhusu mwenyekiti. Sasa kilichotokea ni kwamba mimi nilihojiwa na gazeti la Mawio, nafikiri ilikuwa Mawio, manake yamefutwa futwa sana, shindwa hata ku. Nilihojiwa na Mawio juu ya uchaguzi wa marudio uliokuwa umepangwa kufanyika Zanzibar baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Zanzibar kuvunja katiba ya Zanzibar na kufuta uchaguzi halali ambao CCM ilikuwa imeshindwa.
Nadhani
Na nilisema kwamba kwa historia ya Zanzibar kuna uwezekano wa kuwa na machafuko endapo hili jambo uchaguzi utafanyika wa marudio. Hiyo ni kauli yangu ambayo nilitoa kwenye hayo mahojiano. Sasa gazeti likaandika hiyo habari. Jabiri Idrisa ndiye aliyenihoji. Mhariri wake Simon Mkina na Robert Katula. Mchapishaji wa gazeti ni Jamana Publishers, yule kijana Mahbub. Basi sasa ile story ilikuwa na kauli za kina Mohamed Ali Shein, kulikuwa na kauli ya Magufuli mwenyewe, kulikuwa na kauli za watu wengi tu walikuwa wametajwa kwenye ile story iliyochapishwa na Mawio. Sasa nikabebwa mie, nikachukuliwa mie pamoja na waandishi na wachapishaji na nini, ndio tukafunguliwa mashtaka. Na ushahidi uliotolewa na Kingai na Salum Hamduni ambaye wakati huo ni RPC wa Ilala, ni kwamba mimi nilishtakiwa kwa sababu story ile kwa sehemu kubwa ilitokana na mahojiano yangu. Nilimwambia Salum Hamduni ahesabu aya za kwenye story nzima, zilikuwa 57 nakumbuka. Mimi nilikuwa na aya 9, hawa kina Ali Shein na wengine walikuwa na zingine zote zilizobaki. Nikamuuliza, ehe, mimi aya zangu 9 tu, hizi 48 zilizobaki ni za hawa wengine, mbona hujawakamata? Nafahamu wanavyo,
Akasemaje?
nakwambia walijikanyaga kweli kweli. Lakini ni uonevu tu. Kwa hiyo inapofutwa leo wanataka kama tushangilie hivi. Sio kushangilia, ni kuuliza kwa nini mliifungua kesi mkakaa nayo miaka 5 huku mkijua hamna kesi. Hilo ndio swali la msingi.
Kabisa.
Sio kushangilia.
Kupotezea watu muda.
Mimi siko kama wale wamekaa magereza miaka 9 kwa kesi ya uongo.
Wamewekwa magereza na serikali hii hii, alafu wanatoka wanasema tumetolewa kwa sababu serikali hii ina huruma sana na rais huyu ana huruma sana.
Tunashukuru.
Aliyewaweka alikuwa serikali ipi? Kwa swala la msingi ni kwamba hii kesi haikupaswa kuwepo mahakamani.
Same same.
Hilo la kwanza. La pili, mimi kwenye mahakama hiyo hiyo ya Kisutu nina kesi nyingine 5 za uongo hivyo hivyo, za kutunga hivyo hivyo, zilizofunguliwa kati ya hiyo Juni 2016 na Julai 2017. Kuna Diktata Uchwara 1, Diktata Uchwara 2, kuna nyingine ya Zanzibar ya kutokana na kampeni za uchaguzi mdogo, kuna nyingine ilikamatwa bungeni, kuna nyingine ilikamatwa jimboni, kuna nyingine nakumbuka nilikamatwa wakati naenda kwenye kuchaguliwa rais wa chama cha mawakili. Nina kesi 5 Kisutu za kutunga hizo hizo hivyo hivyo, na hizo wala hawajazigusa na zinaendelea.
Ndio, ndio.
Kwa si swala la kushangilia, na sio mimi tu, kuna mamia ya wanachama wetu nchi nzima wanakabiliwa, wengine kesi za uongo za mauaji, vitu vya ajabu. Mwenyekiti anakabiliwa na kesi ya uongo ya ugaidi. Mmeona wenyewe hizi wiki mbili wameanza kutoa ushahidi jinsi ambavyo in fact hatuna jeshi la polisi, tuna genge la wahuni tu majambazi ambao wamevaa uniform, wanavunja sheria kila kitu, sheria za jeshi lao. Jeshi la polisi limeoza, limeoza, limeoza. Sasa hizi kesi zangu ni mfano tu wa tatizo kubwa tulilonalo katika mfumo wetu wa utendaji haki katika masuala ya jinai. Nafikiri hayo ndio masuala muhimu zaidi. Hivi inakuwaje? Hili ni jeshi la aina gani linalokamata watu kwa makesi ya uongo kama haya? Hawa ni waendesha mashtaka wa aina gani wanaoendesha kesi kwa miaka 5 halafu wanakuja kuiondoa tu kwa sababu in fact hakuna ushahidi, hakukuwa na kosa? Hii ni serikali ya aina gani inayokubali watu wake wanyanyaswe namna hii kwa sababu tu ya kupingana nao kisiasa? Kupingana kisiasa ni jambo ambalo linaruhusiwa na katiba yetu na sheria zake. Kwa haya ndio masuala ya msingi nafikiri kuhusiana na hizi kesi zangu na hii iliyofutwa jana.
Ndio. Asante sana Lissu, kwa sababu nilikumbuka kwamba ilikuwa kwa mbali, lakini sikukumbuka details, na ninashukuru kwa sababu pia umetukumbusha hizi kesi zingine. Kwanza kabisa nakumbuka kwamba kesi zote hizi tayari ulikuwa kwenye tension kubwa, kwa sababu kila siku au kila siku ya pili ni mahakamani, mara waseme watakufutia dhamana. Yani ilikuwa, yani watu wanavyosikia tu kesi, nadhani wengine labda hawakumbuki, lakini mi naikumbuka sana kwamba ilikuwa ni kwamba kila wiki lazima utinge mahakamani, na ilikuwa ni form of harassment kwa kweli, na inaonekana kwamba haikuwatosha, maana baada ya hapo ndo ukaja ukapata hiyo assassination attempt ya kupigwa risasi during the day. Pole sana Lissu, naomba usiondoke kama utakuwa na nafasi. Tunasubiri Mama Samia akishaingia, tutakuja pia kufanya uchambuzi wa yale atakayoyaongea, lakini kwa haraka naona diaspora wamefanikiwa baadhi kwenda kuweka mabango na kuonyesha a form of protest. Sasa najaribu kuwaza kwamba je, tungeifanyia hapo labda UN Dar es Salaam ingekwaje? Lissu upo?
Nipo. Ingekuwa Dar es Salaam ngejibiwa na risasi na mizinga na hili jeshi la lisilojua PGO ni nini.
Sasa tulichokifanya, tumefanya online protest, of course, na sijui kama uliona, tuna hashtag na nini, na nashukuru sana wananchi tuliopo hasa katika jukwaa hili, tumejitahidi sana kwa kweli kupost. Nadhani hii nayo inaweza ikawa baadaye na consequences, tukafungiwa tu mitandao, hakuna njia maana hawapendi kama ulivyosema kukosolewa.